Wanasema tunaogopa uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge. Nimekuwa mbunge mimi. Mimi najua utamu wa kuwa mbunge. Mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Naogopa uchaguzi mimi? Huyu Boni amekuwa meya, anaogopa uchaguzi. Tena watu waliotoka kwenye chama chetu eti wanasema kule wamebaki wajinga tu, wenye akili tumeondoka. Mtu ambaye hajawa kwenye kundi lote lile, mmoja tu ndiye amewahi kushinda ubunge. Nobody knows what it takes kushinda ubunge. Hata udiwani hoja. Kuna mtu amegombea miaka 20 hajawahi kushinda. Leo ametoka Chadema anasema atashinda akiwa Chauma. Wamejisahau. Walikuwa wanashangiliwa wakiwa Chadema. Na juzi nilitoa mfano nikasema kuna yule punda aliyembeba Bwana Yesu wakati anaingia Yerusalemu, watu wakatandika matawi na kanga wakamshangilia, akafikiri anashangiliwa yeye, kumbe alikuwa anashangiliwa aliyembeba. Wale wanafikiri walikuwa wanashangiliwa wao, kumbe ilikuwa inashangiliwa Chadema. Waje hapa peke yao waone. Haiwezekani tufanye siasa za ujanja ujanja, uongo uongo na uhuni uhuni. Tunataka siasa za kweli za mabadiliko ya nchi hii. Tuungeni mkono. Kipiganieni chama hiki. Kisaidieni. Ukiona wanafuta ruzuku, hawafuti ruzuku kwa sababu tumekosea. Sheria kifungu cha 18 kinasema msajili anaweza kufuta ruzuku pale tu ambapo tuna kweli ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hatuna kweli ya mkaguzi wa hesabu za serikali, anafutaje ruzuku? Anataka tukae ofisini. Mimi nimekataa. Kwa shilingi 1000 yako na 2000 na 3000 tutaenda wilaya ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano, na chama kitasonga mpaka kufanyike uchaguzi. Huyu mama anasema anakubalika. Anaogopa nini? Anaogopa nini? Alete uchaguzi huru, Lissu asimame hapa na yeye asimame hapa, ipigwe dakika 90, ipigwe dakika 90 ya kweli, alafu wananchi waamue. Nyewe wananchi mnasemaje? Nyewe mnasemaje? Tunataka mfumo ambao hata Chadema ikiingia madarakani kama imeahidi uongo, muipige chini na muweke chama kingine.
Kwa wasiofahamu, Mama Mongella alikuwa kinara wa mabadiliko ya haki ya wanawake, sio Tanzania na Afrika tu, lakini pia duniani. Na sisi nikiwemo mimi ambaye natambua, naona na nashabikia nafasi za wanawake katika uongozi na utumishi wa nchi, na uona mchango wa Mzee Mongella wazi wazi. Ni wazi kwamba mama yetu Mama Gertrude Mongella asingeweza kusimama kidete kutetea haki na nafasi ya mwanamke katika jamii na katika dunia kama Mzee Mongella angekuwa mpinzani wa jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi Mzee Mongella ni kinara wa mabadiliko ya haki za wanawake duniani. Ametoka mbele yetu hapa Mheshimiwa Spika. Yeye ni kielelezo cha mafanikio ambayo wanawake wamepata katika kuaminiwa na taifa. Lakini vile vile wamepita maspika wengine akiwemo Mama Anne Semamba Makinda ambao nao ni matokeo ya Beijing. Lakini pia rais wetu Samia Suluhu Hassan ni matokeo ya Beijing. Kwa sisi tunaojua nafasi ya mwanamke, tunaojua uwezo wa wanawake na tunaojua utumishi wa wanawake, kwetu sisi Mzee Mongella ni shujaa wa kipekee. Lakini pia kipekee namshukuru Father George Nzungu. Ameongea maneno mazito sana. Ameongea maneno ya hekima. Ameongea maneno hata mimi watu wenye vichwa vigumu kama mimi tunamuelewa. Tunakushukuru sana Baba Padre. Ametuasa kwamba kila kitu kinapita, mali zinapita, madaraka yanapita. Hatuna sababu ya kutopendana. Hatuna sababu ya kujengeana chuki. Tuungane kujenga nchi huku tukijua wote tunapita. Baba Padre, wito wako tumeusikia. Lakini vile vile amesema tu umoja wa nchi yetu haujapatikana kirahisi. Umepatikana kwa tabu, wazee wetu wamehangaika.
Na wengine ndio hao, mmoja wao tunampumzisha leo, wamehangaika nchi yetu iwe hapa. Ameomba tulinde umoja, amani na mshikamano. Ameomba tukwepe kubaguana. Na hayo aliyotuambia Baba Padri, kusema ukweli, kama kila mtu akiyafuata, sisi wana CCM tukifuata, watu wa vyama vingine vya siasa wakiyafuata, tutafika mahala wote tutajivunia kwamba mchango kwa nchi yetu tumeutoa. Kwa wasiofahamu, Mama Mongella alikuwa kinara wa mabadiliko ya haki ya wanawake, sio Tanzania na Afrika tu, lakini pia duniani. Na sisi nikiwemo mimi ambaye natambua, naona na nashabikia nafasi za wanawake katika uongozi na utumishi wa nchi, na uona mchango wa Mzee Mongella wazi wazi. Ni wazi kwamba mama yetu Mama Gertrude Mongella asingeweza kusimama kidete kutetea haki na nafasi ya mwanamke katika jamii na katika dunia kama Mzee Mongella angekuwa mpinzani wa jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi Mzee Mongella ni kinara wa mabadiliko ya haki za wanawake duniani. Ametoka mbele yetu hapa Mheshimiwa Spika. Yeye ni kielelezo cha mafanikio ambayo wanawake wamepata katika kuaminiwa na taifa. Lakini vile vile wamepita maspika wengine akiwemo Mama Anne Semamba Makinda ambao nao ni matokeo ya Beijing. Lakini pia rais wetu Samia Suluhu Hassan ni matokeo ya Beijing. Kwa sisi tunaojua nafasi ya mwanamke, tunaojua uwezo wa wanawake na tunaojua utumishi wa wanawake, kwetu sisi Mzee Mongella ni shujaa wa kipekee. Lakini pia kipekee namshukuru Father George Nzungu. Ameongea maneno mazito sana. Ameongea maneno ya hekima. Ameongea maneno hata mimi watu wenye vichwa vigumu kama mimi tunamuelewa. Tunakushukuru sana Baba Padre. Ametuasa kwamba kila kitu kinapita, mali zinapita, madaraka yanapita. Hatuna sababu ya kutopendana. Hatuna sababu ya kujengeana chuki. Tuungane kujenga nchi huku tukijua wote tunapita. Baba Padre, wito wako tumeusikia. Lakini vile vile amesema tu umoja wa nchi yetu haujapatikana kirahisi. Umepatikana kwa tabu, wazee wetu wamehangaika. Na wengine ndio hao, mmoja wao tunampumzisha leo, wamehangaika nchi yetu iwe hapa. Ameomba tulinde umoja, amani na mshikamano. Ameomba tukwepe kubaguana. Na hayo aliyotuambia Baba Padre, kusema ukweli, kama kila mtu akiyafuata, sisi wana CCM tukifuata, watu wa vyama vingine vya siasa wakiyafuata, tutafika mahala wote tutajivunia kwamba mchango kwa nchi yetu tumeutoa. Kwa wasiofahamu, Mama Mongella alikuwa kinara wa mabadiliko ya haki ya wanawake, sio Tanzania na Afrika tu, lakini pia duniani. Na sisi nikiwemo mimi ambaye natambua, naona na nashabikia nafasi za wanawake katika uongozi na utumishi wa nchi, na uona mchango wa Mzee Mongella wazi wazi. Ni wazi kwamba mama yetu Mama Gertrude Mongella asingeweza kusimama kidete kutetea haki na nafasi ya mwanamke katika jamii na katika dunia kama Mzee Mongella angekuwa mpinzani wa jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi Mzee Mongella ni kinara wa mabadiliko ya haki za wanawake duniani. Ametoka mbele yetu hapa Mheshimiwa Spika. Yeye ni kielelezo cha mafanikio ambayo wanawake wamepata katika kuaminiwa na taifa. Lakini vile vile wamepita maspika wengine akiwemo Mama Anne Semamba Makinda ambao nao ni matokeo ya Beijing. Lakini pia rais wetu Samia Suluhu Hassan ni matokeo ya Beijing. Kwa sisi tunaojua nafasi ya mwanamke, tunaojua uwezo wa wanawake Na tunaojua utumishi wa wanawake, kwetu sisi Mzee Mongella ni shujaa wa kipekee. Lakini pia kipekee namshukuru Father George Nzungu. Ameongea maneno mazito sana. Ameongea maneno ya hekima. Ameongea maneno hata mimi watu wenye vichwa vigumu kama mimi tunamuelewa. Tunakushukuru sana Baba Padre. Ametuasa kwamba kila kitu kinapita, mali zinapita, madaraka yanapita. Hatuna sababu ya kutopendana. Hatuna sababu ya kujengeana chuki. Tuungane kujenga nchi huku tukijua wote tunapita. Baba Padre, wito wako tumeusikia. Lakini vile vile amesema tu umoja wa nchi yetu haujapatikana kirahisi. Umepatikana kwa tabu, wazee wetu wamehangaika. Na wengine ndio hao, mmoja wao tunampumzisha leo, wamehangaika nchi yetu iwe hapa. Ameomba tulinde umoja, amani na mshikamano. Ameomba tukwepe kubaguana. Na hayo aliyotuambia Baba Padre, kusema ukweli, kama kila mtu akiyafuata, sisi wana CCM tukifuata, watu wa vyama vingine vya siasa wakiyafuata, tutafika mahala wote tutajivunia kwamba mchango kwa nchi yetu tumeutoa.